Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli haya nilikuwa niyazungumzie kwenye mimbar leo, lakini nilisahau, wallahu yashhad, na nikaona sina budi, lazima nilizungumze, kwani nilikuwa ni jambo muhimu. Mazungumzo haya leo ni kutokana na khutba yangu ya wiki iliyopita. Nilizungumzia yale yaliyotokea Lamu, na alhamdulillah khutba iliweza kukubalika na watu wakaweza kufaidika, lakini jambo ambalo sikulizungumzia na ilikuwa ni muhimu ilikuwa ni kuhusu wale vijana wetu. Kwa kweli vijana wetu wa Lamu na wazee wetu hawakunyamaza, na hili ilikuwa lazima tulizungumze, tueleze Waislamu wa dunia nzima, ili watu wasifikirie kwamba Lamu watu walilinyamazia jambo kama lile, bali watu walijitokeza. Miongoni mwao walikuwa ni walimu na wazee wetu wa miji na vijana wetu, na wakalizungumza vikali, na bila shaka wamo ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman, kwamba yoyote mwenye kuona munkar na ukanye kwa mkono wake. Na mimi nachukulia kule kujitokeza wao na kwenda sehemu husika na kutoa sauti zao na kukanya lile jambo na kutaka wale wahusika washikwe, hiyo ni katika kupinga ule munkar kwa mkono, inaingia ni kupinga munkar kwa mkono, zile hatua walizochukua, na hili ni jambo zuri. Kwa hivyo lazima tu appreciate na lazima tuwashukuru, na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri kwa waliolifanya, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Waislamu wote. Kunapotokea jambo ambalo ni baya na ni shari, sote kwa pamoja tutoke na kulikanya na kulipinga. Lakini hili sikuweza kulizungumza, nikatanabahishwa kuhusu hilo na nikaona ni haki yangu nilizungumze kwenye khutba, ila tu kwenye khutba nao nimesahau, lakini naona heri kulifanya hili, manake kuchelewa si kama kukosa kabisa. Kwa hivyo ndugu zetu wa Lamu, tunatambua kazi mlioifanya na tunakubali kabisa na tunawashukuru kwa kazi, kwa hatua mlioichukua, na Mwenyezi Mungu atawajazi kheri kwa hilo, na sisi tuko pamoja. Barakallahu fikum. Ni Yusuf Abdi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.